Uzeeni tunaishiwa nguvu za kufanya kazi, sio nguvu za kula. Mwandaaji ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Hivi ulishajiuliza ni kwa nini kila unavozidi kukua kiumri ndivyo jamii inavyozidi kujitenga na wewe? Yaani na kukwepa. Kule makazini wanasema kustaafu. Unastaafu kufanya kazi lakini hustaafu kula. Tatizo la uzee nao unazingua. Kuna umri ukifika unakuwa kama picha ya ukutani nyumbani. Ulipokaa ni hapo hapo hutoki. Tofauti yako na picha ya ukutani ni kula. Wewe wala unakula picha haili, ushanipata hapo eh? Unampata nani sasa wa kukaa na wewe na kupiga story? Watakachofanya sana watoto wako ni kukutafutia mfanyakazi na kuanza kubishana kumlipa. Hapo wanatamani ufe tu maana ushakuwa kero. Hata mti ukiwa mdogo unamwagiliwa maji. Ukikua wanaanza kukata matawi na ukiwa mkubwa zaidi watasema unaleta bundi tu ukate. Unaona hiyo? Uzee sio mzuri sana, kila mtu anaukwepa. Utasikia kabinti kanasema nimpeleke wapi huyo babu? Kwani kibabu hakina haki ya kupendwa mabinti? Au kakijana hata hela hakana. Kanakula kwao unakuta kamekomaa huyo bibi kizee wa nini sasa? Kwani bibi kizee hana haki ya kupendwa na kibenten? Sasa kijana oa mzee uone utakavyoshambuliwa na jamii utadhani wao ndo wamemuoa. Utasikia karogwa sio bure huyu. Au kafuata hela. Kipenda roho hula nyama mbichi jamani. Hali huwa ni mbaya zaidi kama umri umekwenda na pesa huna. Watakuita mchawi ili tu kukutafutia gepu la kukuua. Hata watoto wako uliwazaa mwenyewe wanakuwa mbali na wewe. Mwanao wa kumzaa anagonga miaka mpaka 15 hajaja kuwaona. Atakuja mkifa. Kwa sasa naogopa kuleta watoto kwenu mtawaroga. Na ikitokea amekuja hana muda na nyie maana amezeeka. Atakuwa bize na washikaji zake mpaka unajiuliza alikuja kufanya nini. Si bora arudi alikotoka. Halafu utasikia utu uzima dawa, labda dawa isiyotibu kitu. Sasa sikiliza dogo. Tumia ujana wako unavyoona ila kumbuka kujiwekea vyakula uzeeni. Siku za uzee wako haziko mbali, miaka inakimbia kweli. Umri unakimbia sana na bado tunapoteza muda. Na siku hazigandi kila kukicha afadhali ya jana. Umri una mbio mno, yani kabla hujakuwa kwa vizuri umezeeka jamani. Umemaliza chuo juzi tu, lakini leo una mtoto anataka shule za gari la njano. Kufumba na kufumbua dogo anadai ada ya chuo kikuu maana amenyimwa mkopo. Kumbuka uzee unakwenda na nguvu zako. Jinsi umri unavozidi kusonga ndivyo nguvu za miguu zinavozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tupunguze kutembea tembea. Kuna umri hutakiwi kwenda kila sehemu. Jinsi umri unavozidi kusonga ndivyo nguvu za macho kuona zinavozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tupunguze kuangalia angalia, kuna vitu umri ukishasonga sana hutakiwi kuviangalia. Jinsi umri unavozidi kusonga ndivyo nguvu za mikono zinavozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tupunguze kushikashika, kuna vitu mzee hutakiwi kushika. Jinsi umri unavozidi kusonga ndivyo nguvu za meno zinavozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tupunguze kutafuna tafuna, kuna vitu mzee hutakiwi kula. Jinsi umri unavozidi kusonga ndivyo nguvu za masikio kusikia zinavozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tupunguze kusikia sikia. Kuna vitu umri ukienda hutakiwi kuvisikia maana utakufa. Jinsi umri unavozidi kusonga ndivyo nguvu ya kutamani vitu inavyozidi kupungua. Hii ina maana gani? Tutulie nyumbani na kula akiba tuliojiwekea ujanani. Kuna hii chati ya umri naipenda sana, mwaka 1 hadi 5. Ni umri wa kula bure, umri wa kujifunza chochote kwa kuiga wakubwa.
Umri huu hauongozwi na akili, unaongozwa kwa kuona. Miaka 6 mpaka 10. Ni umri wa kujenga tabia ya mtu. Ni umri muhimu sana maishani. Tabia unazojenga hapa utaishi nazo milele. Miaka 11 hadi 17. Ni umri wa makuzi na matamanio, ni umri wa kuanza tabia za chumbani. Miaka 18 hadi 25. Ni umri wa ndoto kubwa za nia njema na matarajio makubwa. Hapa unakuwa na ndoto za kuwa bosi fulani hivi, kumiliki vitu vya thamani, rubani, daktari na kadhalika. Miaka 26 hadi 30. Ni umri wa ujuaji na kukosoa wengine, umri wa lawama nyingi na visingizio lukuki. Miaka 31 hadi 35. Ni umri wa majuto na roho mbaya. Umri wa kutengwa au kujitenga na mambo yako. Unajiona so special. Miaka 36 hadi 40. Ni umri wa majukumu, hata matumizi ya pesa ni ya kikubwa. Una behave kiutu uzima, mzee wa busara. Miaka 41 hadi 45. Ni umri wa kujaribu nafasi nyingine ya mwisho kwa tahadhari kubwa kama ulifeli. Ni umri wa masahihisho kwa walioharibu, lakini ni umri wa kula maisha kwa waliojipanga. Wanasema life begins at 40. Miaka 46 hadi 50. Ni umri wa liwalo na liwe. Hakunaga majuto hapa, una hela huna hela poa. Umesoma hujasoma potelea mbali. Miaka 51 hadi 60. Ni umri wa utulivu na kumtegemea Mungu. Umri wenye hofu na dunia. Umri wa kujilinda sana kiasi kwamba hata ukisikia mkeo au mumeo kachepuka unaona haikuhusu, hutaki shida. Miaka 61 hadi 70. Ni umri wa upatanisho wa imani na jamii. Umri wenye ushauri mwingi. Mahudhurio ya nyumba za ibada ni mazuri sana. Miaka 71 hadi 100. Ni umri wa kuwaza kuondoka duniani, maongezi yako hayamaliziki bila kutaja kifo. Miaka 100 na zaidi. Ni umri wa pambo la nyumba. Yaani huna utofauti na picha ya ukutani au pambo la nyumbani. Sapoti kazi za Denis Mpagaze kwa kununua vitabu hivi 10, kila kimoja kwa nakala tepe, nakala laini, yani soft copy au ebook kwa shilingi 5,000 tu. M-Pesa 0753665484, hadi copy piga 0753 690907. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni Ukombozi wa Fikra. Namba 2 Wasomi Huru Gerezani. Namba 3 ni Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana. Namba 4 Miamba ya Afrika. Namba 5 ni Fungua Ubongo. Namba 6 ni Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Namba 7 Viongozi walioandika majina yao vibaya. Namba 8 Viongozi wanaoishi baada ya kufa. Namba 9 Fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Namba 10 Ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cheers. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.